Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena. Siku hii ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuondoa mvi zisizo za uzee kwa wale wanaosumbuliwa na mvi kwa umri mdogo. Hii njia hii unapoitumia inachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu ni njia ya siri inayokufanya kuondoa mvi taratibu kabisa, na inapoondoka inaondoka moja kwa moja. Jinsi ya kufanya na vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo, tunatakiwa kuwa na kahawa. Hii ni kahawa. Pia tunatakiwa kuwa na limao, tunatakiwa kuwa na aloe vera jelly. Jinsi ya kufanya, chukua kahawa yako kama hii, unaweka katika bakuli lako, unaweka kijiko kimoja hata na nusu kama hivyo. Baada ya hapo, unachukua limao, unalikata katikati, unabinyia katika kahawa yako ambayo umeiweka kwenye bakuli. Baada ya kuimimina, unachanganya. Ni vitu viwili tu, kwanza unachanganya. Baada ya hapo, unakuja unachukua aloe vera jelly. Aloe vera jelly unaweka hata vijiko viwili kwa ajili ya kupata mafuta. Hii ukishaichanganya unapaka. Kwa mfano unapaka usiku, unaweza ukapaka usiku na ukalala nayo. Ukipaka usiku, unapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele kwenye eneo ambalo limeathiriwa na mvi, ama unaweza ukapaka kichwa tu kizima, kwa sababu hii inasaidia na nywele kurefuka na kuiweka nywele yako kuwa nzuri na yenye kupendeza. Ukishaipaka usiku, unavaa kofia plastiki na unafunga nguo kwa ajili ya kuzuia yale maunyevunyevu yanayokuwa yanadondoka kwenye mto asichafue mto. Unavaa usiku mzima, asubuhi unaosha kwa shampoo. Unafanya hivyo kwa wiki mara tatu ama mara mbili ukipata muda, kwa wenye tatizo walioathiriwa na mvi. Zoezi hili litakuwa ni endelevu kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu hii ni tiba asilia. Sio kama piko ukiweka siku moja nywele zinakuwa nyeusi hapo hapo, hapana. Hii ni kwa ajili ya kuondoa kabisa, na unapokuwa unafanikisha kuondoa inaondoka moja kwa moja. Tumia tiba mbadala, tumia tiba asilia kuondoa mvi zako ambazo sio za uzee. Fanya hivyo kwa wiki mara mbili, utapata matokeo mazuri, na unapokuwa unaosha nywele, osha kwa kutumia shampoo. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la mvi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana, bye.